Pale pale. Na ni tuna uhakika gani kama kweli katapeliwa? Wewe una uhakika?
Sisi hatuna uhakika na ndio maana.
Kwa hiyo anakwenda na fedha afu anarudi anasema nimetapeliwa. Hii iko sawa? Kirahisi tu.
Mbona atapeliza kwake?
Mbona atapeliwi yeye mwenyewe? Mbona hajatapeliwa mshahara wake? Kaenda kutapeliwa hela za wazazi karibu milioni 6. Halafu mnachangisha kitu gani cha 85,000 kwa kila mzazi? Ha? Sare ya kiatu, uniform unamnunulia wewe. Iko wapi? Inakuwaje hii? Sababu hata mimi nimesoma sijawahi kununuliwa eti graduation wanaenda kununua walimu sare. Haijawahi kutokea. Wazazi wenyewe wanajua, wanaambiwa tu mtoto avae blue na nyeusi, kitambaa hiki anakata mwenyewe. Inakaaje hii nyinyi mnaenda kuchangisha 85,000? Mwalimu mkuu yuko wapi? Na ndio maana leo hawapo hapa. Sasa kwenye hili sivumilii, afisa utumishi, unasikia hii tabia mbaya ya walimu walioifanya hii. Huwezi kuchangisha mzazi 85,000 eti umnunulie kiatu, suruali. Wewe vipimo unavyo? Ha? Unawezaje kufanya hilo jambo? Hayo ni mambo ya ovyo. Hatuwezi kuyafungia macho haya mambo haya. Hatuwezi. Karibu milioni 6 alafu mtu anarudi kirahisi hivi. Sasa mpelekee salamu zangu, mwambie DC anasema ukirudi likizo urudi na hizo hela. Kinyume chake nitamwagizishia mchukue hatua kwa mujibu wa sheria. Nenda nikatumie sheria ya utumishi wa umma, mtajua namna ya atafute fedha wapi arejeshe hizi fedha. Hatuwezi kutufaa mwalimu wa hivi. Lakini pia uangalie uongozi wa shule. Nao pia sifurahishwi nao kwa hili linaloendelea. Sasa nenda kalifanyie kazi mama. Nataka majibu ndani ya wiki 2 zijazo. Huyo mwalimu akirudi arudi na hizi hela. Na wakati huo mnafanya hayo, taratibu za utumishi wa umma zianze kuchukua mkondo wake. Chukua hatua kwa mujibu wa sheria. Sheria iko wazi. Alete fedha na hatua zichukuliwe. Haiwezekani kwenda kutufanyia. Na mwalimu mkuu muangalie vizuri. Ile alilofanya la kuchangisha hili, wakirudi wote, wakishafika mmeshawaandikia hayo maelekezo yangu, lakini na wenyewe nawataka ofisini kwangu wote, walimu mkuu na bodi nzima ya shule. Ije iniambie nani anawapa mamlaka ya kuchangisha mahela yote haya, alafu mtu anaenda Dar es Salaam kutafuta kiatu cha mtoto ambaye hata hajapima. Na michango yote kibali natoa mie. Nani amempa kibali yeye cha kuchangisha fedha bila ridhaa ya mkuu wa wilaya? Waje na hayo majibu. Hatuwezi kuchekea hao watu hivi. Hatuwezi. Michango yoyote ile inayoendelea ndani ya wilaya lazima mkono wangu upite kama mkuu wa wilaya ili uchangishe. Nani amempa kibali cha kuchangisha 85,000 kwa kila mtoto, karibu milioni 6 pasipo kibali cha mkuu wa wilaya? Nani? Ndio walete bodi ya shule wote na mwalimu mkuu na wote wanaohusika. Ni wakute, andaeni ukumbi pale, tutamalizana kule kule siku namaliza kikao. Tunaelewana vizuri? Hatuwezi kufungia hivi. Haya ni maelekezo yangu yakazingatiwa ndani ya siku 14, na wakirudi tu wakimaliza kuja na hizo hela, wakija kwangu kule wameshaniambia wamefanya nini, lakini waje kule tuone namna gani wanaendesha hii. Lakini pia nitumie nafasi hii kuelekeza afisa elimu wa sekondari na kumwelekeza mkurugenzi kwanza kuhakikisha anasimamia walimu wake kwenye hii michango isiyokuwa na mbele wala nyuma.